Nafikiri nirudi nyuma kidogo, mambo ya West Africa ama mataifa ya West Africa na siasa zao na Ufaransa na watu wengine. Nafikiri ni muhimu pia, na hapo ndio saa zingine naunga mkono Trump ya kwamba mataifa yaishi kulingana na vile yamechagua kuishi. Kusiwe na ule mwingiliano wa nchi zingine kuhakikisha kwamba wao ndio wanaamua ni nani anakuwa rais, na wao ndio wanaamua ni uchumi wetu utakuwa vipi. Sisi tuweze kujisimamia. Kwa hivyo ile legacy ya Trump yeye kusema ya kwamba nchi ziweze kuishi vile zinataka, nafikiri ni muhimu sana. Kwa sababu ukiangalia kama West Africa, wale watu wameumia sana na wako na rasilimali nyingi sana, lakini kuna mtu mwingine pale ameishi sijui ni wapi, anaamua yeye ndiye anaamua ni nani mtapata nini, yeye ndiye amua soko mtapata gani. Tuwe na uhusiano wale wa kibiashara, tuseme ya kwamba biashara, mkitaka kuleta bidhaa zenu hapa, hivi ndio tutafanya, tusikizane. Lakini ile ya kulazimisha ya kwamba kila mtu aweze kuishi maisha kulingana na vile mtu mwingine anataka, nafikiri hivyo ndio nchi hatufai kuishi. Na ni vizuri kwa sababu hata tukiangalia mwaka wa 2027 na siasa zetu zinapokuja pale, itakuwa vizuri kujua ya kwamba Marekani ni mshirika ambaye hataki kuingilia upande mmoja. Ni neutral arbiter katika ile process yote ambayo tunafanya, iwe ya kisiasa ama ya kiuchumi.
Sasa tumalizie na hili. Trump ameweza atakuwa anaingia mamlakani, atakuwa anaapishwa mwaka ujao Januari, na bado Wakenya tunaendelea kushirikiana na taifa hilo la Marekani. Pengine ile term ya yule ambaye ni rais wa Marekani ukiangalia, kwa sababu amekuja na mambo mengi sana ya kuwatoa wale ambao wako kule wahamiaji haramu awapeleke katika mataifa yao, swala nzima la kibiashara, la kiusalama, hata katika taifa lile ambalo ni la Ukraine na Russia na vile vile Israeli na Palestine. Utawala wake pengine unauangazia vipi?
Nafikiri ile in-tray ama ile meza yake anapoingia kwenye ofisi, vitu ambavyo itakuwa ni vya dharura sana itakuwa ni vita vya Israeli na wa Palestine na vita vya Russia na Ukraine. I think hapo ndio ataanzia kazi, na itakuwa muhimu yeye kushughulikia jambo hilo kwa sababu ni donda sugu. Mataifa yote ikiwemo Kenya ikiwemo imeumia sana kwa sababu ya kabla vita vya Russia na Ukraine kwa mfano, Wakenya wengi sidhani kama walikuwa wanajua ya kwamba wheat ama ngano pamoja na mchele nyingi zilikuwa zinatoka Russia na Ukraine. Hizo vitu zimepanda bei kwa sababu hata mafuta kwa sababu ya ile vita. Kwa hivyo itakuwa muhimu sana Trump kuweza kusimamisha hii vita. Na Trump pia kuna historia ya kusimamisha vita. Wakati wake hakukuwa na vita kama sasa. Wakati Obama aliingia akavuruga ulimwengu, Biden ameingia amefanya mambo yake pia ya vita. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba hizi vita zisimame. Watafute namna nyingine ya kuweza kushughulikia mambo yao ya kivita. Jambo la pili nafikiri mambo ya kibiashara. Mara nyingi tunasema ya kwamba kumekuwa na washirika wa karibu wa kufanya haya na yale, lakini tunapotazama zile fedha ambazo pia zinatolewa kufanya biashara na kufanya mambo mengine, ni muhimu pia tujue kibiashara Trump ako na shida na China. Ako na shida kidogo sana na Afrika. Kwa hivyo itachukua muda ili tufike ile kiwango ya kusema kwamba zile policies especially external zitaweza kufikia hapa na ziweze kutuadhiri. Na jambo la mwisho vile nilisema, rais wa Marekani ako na miaka 4, na kuanzia anapoapishwa hadi anapoondoka, ile period ambayo amefanya kazi itakuwa kama miaka 2.5 tu. Kwa hivyo akiangalia mambo ambayo yako strategic kwao, kushughulika na Afrika itachukua muda ndio aweze kufika pale.
Kweli.